Jamani, hamjambo?
Aya, salama kweli, salama salama tupo.
Jambo.
Mmeona kazi yangu ilivyo ngumu eh?
Ni kweli, ni kweli.
Wananipandia, yani nikiongea
Pole kwa changamoto.
Wanatumia mabavu.
wananiparamia yani.
Wanatumia mabavu.
Kitendo ambacho wanakupandia.
Ah, mimi sijapenda.
Wanapopandia.
Wananiparamia paramia tu.
Ah, se.
Pole kwa matatizo.
Yaani nina shida humu ndani.
Leo niko hapa, watoto wa Instagram wanapendaga udaku, wanapendaga udaku.
Kwa hiyo wiki nzima ndio mambo yako haya.
Leo udaku live live kutoka EFM na mambo ya uhondo. Wewe. Akwambia.
Zia akatufunjia kiti.
Aya,
Subiri mtangazaji afanye kazi yake.
Jamani, tuko na watu baki.
Yeah.
Yeah, what back in the building.
Watu baki. Ehe, wana mbwembwe zao, wana manjonjo yao, wana style zao ambazo zinawatambulisha. Hapa wanaweza wakaongea kawaida kawaida, mi fulani fulani fulani, lakini wana mbwembwe zao. Kwa hiyo ni nani anaanza kuzungumza? Naona mko watano.
Ladies first ataanza huyu.
Ladies first.
Ataanza kakawili.
Nimekusamea bure mdogo wangu.
Ehe.
Sisi ni watu baki kama tulivyotambulishwa.
Nani kina nani, wa wapi, nini?
Okay, sisi ni stand up comedians, wachekeshaji wima kwa Kiswahili.
Watu baki.
Ni sanaa ambayo inakuwa kwa kasi sana Tanzania sasa hivi. Yapo majukwaa machache yanayojaribu jaribu, lakini lipo jukwaa moja linaitwa Watu Baki ambalo linajua linachokifanya hapa mjini. Mimi naitwa MC Willy, ni mchekeshaji pale kwenye Watu Baki, lakini pia ni MC kama MC wa harusi, sherehe zozote zile. Yeah, kwa hiyo shughuli zote.
MC wa shughuli. Ndio mna.
Kasoro kitchen party.
Ah, huwezi jua.
Hiyo shughuli pia.
Shughuli shughuli.
Kitchen party saba nimfuate kakaangu pale anipe elimu.
Itakuwa elimu nzuri tu.
Hiyo unafanya.
Unafanya.
Basi jamani, officially hadi kitchen party MC Willy alafu.
Uongozi ule ule unafanya ule ule. Kwa sababu siku hizi hakuna mambo ya kuambiana kama zamani. Sasa yeye kashashindwa kuambia mama yake, leo utamwambia nini? Wewe ukifika pale unabutua, unaona kombolela, unaokoa wenzio huyo.
Unaondoka zako. Basi it's official sasa hivi MC Willy nafanya hadi kitchen party.
Na single.
Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Ni harusi.
Kuna kitu umesahau jana, ulienda kwenye kuhost msiba. Ah, unakumbuka?
Yaani baba ana roho ngumu sana.
Sasa jamani, si ni msiba tu wa ndugu, unaambiwa ongoza ratiba kwa sababu wewe ndo kwenye ukoo unajua kuongea.
Ulienda kuhost Sasa si ndio MC huo unasema hata kwenye wanakumbuka hata kwenye msiba wenyewe wakuite.
Basi. We baba una maneno. Haya nitafanyaje?
Nakusaidia swala zima la
Sawa, jitambulishe na wewe wakujue basi.
Mimi naitwa mtoto wa dada kiumbe, mtoto wa dada mwanaume ambaye haachiki kirahisi. Oh, mtoto wa dada, siku hizi umefulia, wewe ni waloko, sikutaki, nimepata mwanaume mwingine wa hadhi ya Rotimi. Wa Rotimi, Rotimi wa mavi. Mimi ndio wa hadhi yako. Niambie Dida.
Ah, nakuona mtoto wa dada. Tuko na mtoto wa dada mwingine.
Njoo, kuna maiki nyingine hapo.
Kwa majina kamili naitwa Maxwell Fred Machangi. Kwa majina ya tasnia naitwa Mzee Shayo.
Mzee Shayo, karibu sana Mzee Shayo.
Mzee Shayo kama Shayo, nashukuru sana mzee. Nimekuja EFM nikasema tuko Marangu nini? Kuna kabaridi, nikasema sasa huko mnatengeneza baridi. Hii baridi AC.
Hiyo ni AC inaitwa.
AC ndio ni inakuwaje hiyo AC?
Inatoa joto na kuleta baridi.
Yesu wangu, watu ni wachawi. EFM ni watu hatari sana. Unaweza ukaingia ukakupa baridi lakini ukatoka hapo nje ukasema Yesu, nimemtendea nini Mungu dhambi.
Ukakutana na joto lako.
Ni hatari sana. Najisikia vizuri kuwa hapa EFM. Nafurahi kuwaona tuko kama watu baki hapa tumekuja kuwakilisha.
Naam, naam.
Asie, tunajisikia raha sana.
Karibu sana Mzee Shayo.
Tuagize tunachotaka.
Agizeni tu.
Okay.
Mtori upo, kisusio kipo.
Basi mimi naomba malimao ya baridi. Haike kila kitu.
Sio ya moto.
Aya moto uongo.
Mimi naitwa Kipotosh. Ni jina ambalo halina maana yoyote. Walinipa wazazi wangu na wakati wananipa mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo sikupata nafasi ya kuuliza. Walisema kama unataka kujua maana ufaulu form 4. Sikufaulu, kwa hiyo mpaka sasa hivi napambana nalo. Yeah, mimi nafanya stand up comedy, ndo kazi yangu hiyo hiyo. Maana watangazaji mchele kusema tofauti na stand up comedy unafanya kitu gani kingine? Angekuja Francis Cheka hapa, lakini wanamjua ni bondia, lakini hawezi kusema Francis Cheka hebu tupige tu ni uso moja tujue kama kweli ni wewe. Lakini Lakini sisi tuchekeshe kidogo.
Kama ni bondia kweli.
Hamna. Kwa hiyo sisi tunachekesha. Hivyo tumekuja hapa leo, nimefurahi kuona pako fresh sana. EFM. Moja ya kitu ambacho sikijui ni lile neno. Lina maana gani lile E?
Inasimama kwenye vitu vingi sana.
Basi.
Entertainment, education, empowerment, Emmanuel,
Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Endelea.
Basi, mmetisha sana bwana, mko vizuri kwa kweli. Sijategemea. Hivi ni nini? Unajua kwenye studio kuna vitu vingine ndio uulize.
Sponge.
Ah, vimekaa kama mawingu. Kitambulisho na
Watu wa kila washamba kweli.
Ah, bwana. Mimi naitwa Joseph Nalimi, lakini natumia Nalimi kwa sababu nimejaribu sana kutumia Joseph, watu hawalitaki.
Mpo wengi.
Yeah, wako wengi sana. Kwa hiyo mimi naitwa Nalimi. Nimefurahi sana kuja EFM hapa. Nimekuja, kitu ambacho kimenishangaza kidogo, hapo chini kuna kliniki ya macho. Lakini juu kuna redio. Nitarajia kungekuwa hata kuna kliniki labda ya masikio chini hapo. Lakini mbaya zaidi, nzuri zaidi ni macho. Kwa hiyo ni jambo kidogo limenishangaza na nimelipenda. Kiukweli.
Kuona kliniki ya macho.
Kwa sababu juu si ingekuwa po TV. Lakini kumbe juu kuna redio.
Redio nini?
Hakuna kliniki ya macho.
TV.
Kwa hiyo watu wanaona.
Watu wanaona.
Ila na TV ipo.
Sasa TV hamna.
Ipo.
Jamani, huyu kaka ni mshamba.
Na TV tunayo.
Sasa
Kwani wewe umekuja kwenye kliniki ya macho, umekuja kwenye nini?
Chagua kilichokuleta.
Umbea tu. Jamani, mimi ni mtu baki. Mtu baki, show yetu ni tarehe 29 jamani.
Wapi?
PSSF Commercial Complex.
Sio commercial.
PSSF.
Commercial.
Ah, commercial.
PSSF Complex pale.
Iko wapi?
Sasa ngoja mimi nitoe maelekezo. PSSF Complex, kama unatokea Mwenge. Kama unatokea wapi?
Mwenge.
Tushirikiane.
Mwenge.
Kama unatokea Mwenge. Kama unatokea wapi?
Kama unatokea Mwenge.
Unatokea Mwenge sasa unaelekea, kama unaelekea Ubungo. Unaelekea wapi?
Ubungo.
Focus yako ni unaelekea PSSF Complex. Unaelekea wapi?
PSSF Complex.
Ukienda sasa eneo barabara kama unaelekea Ubungo, ukishavuka mpakani.
Ndio.
Unavuka Rufungira.
Ndio.
Kuna hukumu inaitwa Mlimani City. Achana nao. Achana nao. Achana nini?
Achana nao.
Focus mbele. Upande wako wa kushoto kuna jengo moja refu sana. Refu wati?
Refu sana.
Hapo ndipo watu baki tutakuwa tarehe 29. Alafu kama unatokea Ubungo, kama unatokea wapi?
Kama unatokea Ubungo.
Unakuja sasa, kama unakuja Mwenge, si ndio?
Ndio.
Unavuka sasa ile sehemu pale tisia nini inaitwa ile? TCRA unavuka. Barabara ya Masilamu unavuka. Sijui kwenda Chuki unavuka.
Unavuka.
Hosteli za Mzee Baba unavuka.
Unavuka.
Pale pale usijichanganya ukaenda tena si ukafika Mlimani City. Hakuna kitu kule, sisi tutakuwepo.
Hakuna kinachofanyika.
Kikubwa kama utabahatika kupata usafiri wa bure mpaka Mlimani City, utavuka tu hapo, utakuja pale
Unavuka barabara.
Ni jengo refu ambalo linaonekana la blue.
La blue refu sana.
Kituo kinaitwa Kivulini.
Kivulini, yes.
Okay.
Yeah, kwa kweli.
Sawa, hao ni watu baki na wana show yao ya stand up comedy Jumaa ngapi hiyo?
Ijumaa.
Friday,
Ijumaa hii kesho kutwa?
Yeah.
Oh. Haya.
Uhondo.
Watu baki, mmekuja, mmejitambulisha, tumewajua, mna show yenu Ijumaa hii ya kuchekesha. Yaani show inakuwaje? Kwa nini nije kuangalia watu ambao wanachekesha tu? Kuna nini? Yaani kuna vitu gani mimi nivitarajie?
Unajua sasa hivi sisemi kwamba watu wana stress, ila inajulikana kwamba watu wana stress. Hata na takwimu zilizotoka za mwaka huu, Tanzania tulikuwa nafikiri ilikuwa nchi ya pili kutoka mwisho ambayo haina mwaka 2020, yeah.
ambayo haina furaha,
2020 baba.
Nchi ya pili kutoka mwisho kwenye watu ambao hawana furaha. Hiyo ni kiashiria tosha kwamba watu wana matatizo kichwani.
Stress.
Kwa hiyo sisi kazi yetu sio kuzitoa stress zako. Tunakusahaulisha kwa muda mfupi, yale masaa 4 Uje ucheke, urelax, ujione na wewe mtu katika watu.
Urelax.
Ukitoka unaiwaza usiku kucha, jamani yule kaka anachekesha. Kesho asubuhi ukikutana na baba mwenye nyumba, matatizo yako pale pale. Unaanza upya kabisa. Lakini the main aim ya kuja wewe kucheka ni kurefresh, kama ambavyo mtu anaweza akasema naenda vacation, lakini watu tunaamini kibongobongo bosi mchina atakuletea vacation wiki moja, lakini tunakupa sisi masaa 4 ambayo unapewa therapy ya kutosha.
Unakuwa uko vacation.
Yes, ndio maana unatakiwa ufike.
Ni utamaduni fulani mpya wa burudani. Yaani ni kama tu mtu anaweza kutoka akaenda kwenye show ya muziki, lakini hii unaweza ukatoka ukaja ukakaa pale masaa 4 unacheka.
Yeah.
Tena uzuri wa comedy ni kwa kila mtu, hamna rika, unajua.
Yeah.
Yaani unaweza kukaa wewe na baba yako pale mnaangalia, mnacheka, mnafurahi kabisa. Ulukiluki, usumbuki kwa vyovyote. Watu naongea pale. Alafu mbaya, yani kitu cha kushangaza ni kwamba tunaongea tu, yani wewe unacheka.
Hatukukeri, sijui kukupa sijui mamidori, sijui hatujipaki masizi.
Hamji mmevaa nguo za kike.
Tunakula vyuti. Au kuna mtu atafanya hivyo?
Hapana.
Ewe utuambie mapema.
Huko tushatoka.
Ila kuna baadhi ya show wanafanya nanili, wanavaa sketi hivyo hapo, lakini sisi tunavaa fresh suit kama kawaida, na unaweza ukaja na familia. Yaani tunakuhakikishia ukija siku moja uwezi ukakosa siku nyingine inayofuata, kwa sababu sisi tuko vizuri. Kwa mfano akija mmoja hapa EFM akaja atakuja kuhadisia, basi ofisi yote nahamia huko show ijayo. Yeah, tunajaribu kualika ili uje ushuhudie, maana tunaweza tukaongea ukasema hawa jamaa kwa sababu wamepata airtime wanataka kuleta mambo yao.
Wengine
Na watu wanakuwa wanalipaje, wanakujaje, wanafika, yani kuna ticket points, wananunua kwa simu.
Mzee Shayo.
Mzee Shayo vipi?
Sasa niko kama nilivyoelekeza kufika ukumbini unafika kwa namna gani, lakini sasa ukifika pale mlangoni lazima kuna kitu kidogo bana utoe kwa ajili ya familia zetu bana. Unajua sisi tunataka watoto waende nani?
Shule.
Chooni. Sasa 10,000 kwa regular, kwa maana ya regular kama ni mtu wa kawaida kama mimi unakaa tu unalipa shilingi 10,000 kama hutaki makula, lakini VIP ni shilingi 20,000. Tiketi zinapatikana Sinza Afrika sana pale kwa Macuis, lakini unaweza uka DM account ya Watu Baki au kamDM comedian yoyote hapa tukakupa tiketi instant. Show itaanza saa 1:30 mapema sana. Mimi kama Mzee Shayo, host of the event, I can't wait to host this event. Ni historia tunaenda kuandika, I'm telling you guys.
Yeah, lakini pia kuna VVIP pia ambazo kwa watu watatu sofa hiyo ni 250,000, watu wawili 150,000.
Yeah.
Kwa hiyo kuna VVIP, VIP na regular.
Oh.
Ambayo hiyo VVIP unakuwa umekaa kwenye sofa.
VVIP ni kwenye sofa pale.
Kwenye sofa kabisa na kimeza chako pale.
Yes. Ndio shilingi ngapi hiyo?
250,000 kwa kiti cha watu watatu, lakini 150,000 kwa kiti cha watu wawili
Oh, kwa hiyo tukija tukikaa watu watatu tunalipa 250,000.
Yes.
peke yake.
Tunakula.
Ya mnapata ya
Kuna treatment kidogo unapata.
Sasa kwenye kula hapo nilikuwa nazungumza hapo, unajua toka tumefika hapa sijasikia mtu akiniuliza unakunywa nini. Lakini kula tutakuwa tuna bites na drinks fulani, expensive drinks. Unajua ukikaa kwenye coach pale, unajua unamwangalia pale Mzee Shayo au Dikome kama Deogratias, unakunywa taratibu, unaona mpaka show inaisha, kunakuwa kuna korosho pale, una enjoy, yani very executive. Na ukitaka hata mimi nishuke stage nije nikuchekeshe pale kwenye coach, ya umelipa hela.
Unakuja.
Na ukitaka tuondoke, kakuchekeshe parking, tunaondoka. Na ukitaka tuondoke useme si na usigeli wangu ana matatizo, ukamchekeshe, si unalipa.
Unaondoka.
Aya, ukasema si twende Moshi, si na babu yangu. Wai, mradi tu unalipa.
Safi.
Hatari sana.
Okay. Ni ina theme yoyote? Theme ya siku hiyo?
Same ni snitch, ni snitch edition.
Snitch edition.
Snitch edition.
Snitch edition. Episode. Yeah, snitch.
What does it mean? Yani inakuwaje?
It's just tume name snitch edition.
Huyu snitch huyu. Kwa hiyo mtakuwa mnatembelea hiyo snitch.
Yeah.
Yeah, kuna baadhi ya content za comedians watakuwa wanazungumzia. Unajua kwenye maisha kuna watu wa kawaida na kuna masnitch. Unaona eh? Yesu asingeikomboa dunia kama kusingekuwa kuna snitch Yuda. Kwa hiyo masnitch ni wa muhimu sana ili kufanikisha safari ya maisha ya watu. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa tunazungumza na masnitch na advantage and disadvantages za masnitch. Kwa hiyo utasikiliza masnitch na kama mnajua kilichotokea, hatulengi hicho na wala hatuna shida na mtoto wa mtu, ila usnitch, usnitch, usnitch.
Basi basi.
Ni maisha tu yametupiga. Tumeamua kupambana.
Kuna mtu kawa snitch nini?
Hapana, hapana.
Hapana.
Sema hii tumeambiwa naam,
Nyanyua
Nyanyua tu.
Huyu ni Msukuma jamani. Usukuma unatoka kwa tabu kwenye damu.
Mtoto wa dada sema nani amewasnitch?
Niambie.
Tatizo nataka kuongea mawimbi. Nirekodi ongea.
Wananiita Msukuma wakati sio kweli.
Yaani wasukuma bana.
Kuhusiana na snitch, hamna aliyetu snitch. Sema huwa tunatoa episode kwenye kila show zetu kutofautisha show hii na show hii na show hii. Show ya kwanza iliyopita tulikuwa tunaita Kanani, tunaelekea Kanani, show hii tunaita episode, tunaita snitch, na show nyingine tutakuwa na jina.
Snitch.
Kwa hivi mradi tu tutofautishe kwamba show hii inaitwa hivi, show hii inaitwa hivi.
Na jambo lingine.
Kuna baadhi ya comedian watakuwa na material yanayohusu maudhui ya episode, na kuna comedian wengine watakuwa wanaongelea vitu vingine. Sio kwa sababu tumeweka theme snitch basi kila comedian atakuja pale azungumzie snitch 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 snitch. Hapana, tunaweka ile pale kwa sababu tu ya kibiashara tufanye hivyo, lakini content inayotoka pale hivi ni content tofauti tofauti ya maisha ya kawaida kabisa. Karibuni sana, msije mkaogopa.
Okay. Kwa maneno
Hata kama kuna snitch mwingine anaogopa kuja kwamba mimi snitch bwana atanisema, hapana, wewe snitch njoo tu.
Auje hatukusemi.
Masho hii hapa tutakuwa watu wenye hakutakuwa na snitch yoyote. Masnitch wameshaondoka. Tumebaki watu baki piwa. Yeah.
Na inawezekana hivyo mnazozungumza pia kuna usnichi ndani ya mazungumzo yenu.
Kati yetu hapa sisi.
Sio tu hivyo. Yaani mimi mwenyewe naweza nikazungumza hapa tayari na snitch. Unaelewa eh? Snitching, snitched, snitchation. Umeelewa hiyo translation?
Snitching to you?
Snitching to me? She don't. Yeah.
Jamani, tukutane Ijumaa, sawa?
Yeah.
Ijumaa kuanzia saa 1 jengo la
PSSF.
PSSF. Floor ya ngapi?
Ile sasa haina floor.
Ni mwanzo.
Ni ile jengo ukiingia. Kwanza unajua kwamba ile jengo ndio refu kuliko yote Tanzania eh?